السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu yapitia katika maisha yake ni Mwenyezi Mungu kumpa mitihani. Safari ya maisha, ndugu zangu, ni safari ndefu sana, kwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu atakujalia katika umri wa kuishi, lakini huwa ni safari ambayo kwamba haina jambo moja la kudumu milele. Hata yule mfalme siku moja alimwambia waziri wake, naomba unitengezee pete ambayo itakuwa ina nakshi juu yake, ile nakshi iwe ina maandishi ambayo kila nikiyasoma ile maandishi niwe napata afueni ya roho. Basi waziri akakaa akafikiria, nitaandika nini katika pete ya mfalme? Akakaa mwisho akamtengezea pete, kisha kwenye ile pete akamwandikia maneno akasema, hadha alwaqtu sawfa yamdhi, huu ni wakati huenda ukapita. Sasa mfalme anapoingiwa katika huzni huiangalia pete yake ikamwambia, hadha alwaqtu sawfa yamdhi, huu ni wakati huenda ukaondoka, huenda ukapita. Ajua kwamba huzni yake itaondoka. Na hata pia akiingia katika jambo la furaha huiangalia pete, pete yamwambia hadha alwaqtu sawfa yamdhi, huu ni wakati huenda ukapita. Kwa hiyo akiingia katika huzni, pete yamwambia huzni itakuondoka, na akiingia katika furaha pia pete yamwambia kwamba furaha itakutoka. Ikawa moyo wake wapata afueni kwamba kila hali anayoingia kwenye maisha yake ajua sio hali ya kudumu, kwamba nikiingia katika hali hii haitodumu, itakuja hali nyingine. Na haya ndiyo maisha ya wanadamu yote kwa jumla, kutoka mwanzo wa kuzawa kwake mpaka kufa kwake.
Yuaishi katika hali ya kwamba leo ana hili, kesho ana lingine, na hutoyamaliza mambo. Mmoja katika watu wazima aliwahi kuniambia kwamba ukiona uko katika mitihani ya maisha, ukaona labda pengine hata uoe uko peke yako, basi ukishaingia kwenye ndoa kuna mitihani ya ndoani. Ukiona labda maisha ya ndoa ni mazito bila ya mtoto, siku ukishapata mtoto kuna mtihani mwingine mpya wa uanza wa kulea, mitihani mingine. Ukiona kuishi pia ni mtihani, ukaona bora ufe, ukishakufa kuna mitihani ya maiti nayo pia ya kungoja. Kwa hiyo katika kila hali mwanadamu yuaondo, mwanadamu katika mitihani mpaka siku ima aingie katika pepo au moto, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani asema, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum, wallahi tutawaonda nyinyi, tuwaonde mpaka tuwajue wale ambao kwamba ni wenye jihad, wale ambao kwamba watazipinda nafsi zao katika kheri, tutawaonda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni ahadi iliyotuwekea kwenye Qur'ani ya kwamba kuondwa ni katika moja ya maisha ya mwanadamu kuwa nayo. Basi ndugu zangu, nataka niweke anwani ya kwamba al-ibtila'u ni'matun wa rif'a. Ndugu zangu, maonjo, mitihani ni neema na ni daraja. Mitihani ndugu zangu ni neema na mitihani ndiyo daraja. Kila mtu mkubwa unayemtambua wewe, ambaye labda watamani ufikie kwake ama ufikie mahali alipofikia yeye, ana mitihani yake aliipitia naye pia. Hakufika tu pale alipofika kwa usiku mmoja au kwa mtana mmoja, lakini ana safari ndefu ambayo kwamba ndani imekusanya mitihani ya kila sampuli mpaka akaweza kuingia pale alipoingia ama kufika pale alipofika. Basi ndugu zangu, al-ibtila, mitihani, maondo, neema, ni neema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mbali ya kuwa mitihani ni neema, rifa, pia mitihani ndiyo ambayo kwamba yampandisha mtu daraja. Ikiwa leo twakaa twakumbuka Mashujaa Day katika serikali kwamba hawa ni watu waliipigania nchi mpaka nchi ikapata ukombozi na ikapata uhuru wake, haikuwa rahisi. Ni kwamba walipitia mitihani, walipitia matatizo, ndiyo hiyo daraja wakaipata ya kwamba kila tarehe fulani ikifika hukumbukwa wao kwa kile ambacho kwamba walikifanya katika maisha yao. Basi ikiwa katika mambo ya kidunia sampuli ni hiyo, katika masala ya kiakhira ni zaidi, ndugu zangu Waislamu. Ukimwona mwanachuoni ukatamani mtoto wako awe kama yeye, ulizia historia yake, amefikiaje pale alipofikia. Ukamwona mtu aisoma Qur'ani mpaka ukatamani mwanao aisome Qur'ani kama yeye, au ukamtoa mwanao ukampeleka ukamwambia, nataka mwanangu umsomeshe afikie ulipofikia. Si rahisi kwamba ati aliamka tu kwenye tumbo la mamake akawa yajua kila kitu. Alipitia aliyoyapitia mpaka akafikia pale alipofikia yeye. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba yotutahini sisi katika kila hali ambazo kwamba zatupitia katika maisha yetu. Wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un, tutawaonda nyinyi kwa shari, kwa kheri ni mtihani. Kheri anayokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtihani amekupa, shari anayokupa pia ni mtihani amekupa. Kisha baada ya yote hayo kurejea kwake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi ya kwamba idha ahabba Allahu qauman ibtalahum. Hadithi fupi, mujazul mabna adhimul maana. Hadithi fupi sana lakini ina maana kubwa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowapenda waja wake huwaonda. Angalia kila mtumi aliyefika ulimwenguni kufanya kazi ya Eneza la ilaha illa Allah. Utaona kwamba alipitia mazito, si kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa hamtaki yule mja wake, la, lakini yuamuonesha ni kiasi gani kitu cha thamani kufikiwa mpaka upitia hali kama hii. Hakuna thamani kubwa kama kuwafikisha watu mahali wakatambua hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola peke yake, Allahu jalla jalalu. Ikiwa vitu vya kilimwengu kuvipata kwa dhiki, basi kwenda kuipata tauhidi ni dhiki zaidi. Mola subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju', wallahi tutawaonda tuwaonde nyinyi kwa kitu kidogo kutokamana na khaufu, kwa kitu kidogo kutokamana na ndaa, wa naqsin min alamwal, kisha tutawaonda nyinyi na upungufu, uchache wa mali, wal anfusi, na nafsi zitakuwa zatilifika, kufa vifo vya haraka haraka vya ghafla, wathamarat, na matunda pia nayo yatatoweka, wabashiri sabirin. Lakini katika hali yote hiyo na mitihani ambayo kwamba yapita, wape bishara njema wale wenye kuwa na subra katika hali hiyo. Ulikuwa labda kazi yako yaweza kukumilikia kila kitu, leo ikawa senti ile ile unaoipata ndiyo ambayo kwamba haikutoshelezi hata kufikia tarehe 10 ukipewa mshahara tarehe 1. Nini? Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Mwenyezi Mungu ametuapia kwamba atapunguza mali, zitakuwa chache. Tusiambiane kwamba serikali hii imeharibika au serikali ile imetengezeka. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba miongoni mwa maondo atakayotuonda nayo ni kuja kufikia mahali, sababu zitatufikisha katika nini? Kupungua zile mali. Mali zitakuwa ziko chache sana. Alifu ukiipata asubuhi, ukichenji tu haioni asubuhi ya pili. Hiyo ni ahadi Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwenye Qur'an, nafaa tuiamini. Na yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotuonda nayo katika maisha yetu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi ya kwamba inna 'idhama aljazai, hakika malipo makubwa. Yani ukitaka upate thawabu nyingi, ukitaka upate malipo makubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ma'idhamil bala, inakwenda sambamba na uzito wa maondo. Malipo makubwa yanakwenda sambamba na uzito wa mitihani ambayo kwamba mtu ataikabili. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahu, na hakika Mwenyezi Mungu anapowapenda waja huwaonda. Faman radhiya, yoyote atakayeridhia ile mitihani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, falahu ridha, huyo mtu huyo ana radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man sakhita falahu sakht, na yule ambaye kwamba atakasirika mitihani ya Mwenyezi Mungu akikasirikia, ana hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kila mmoja ana laki yapitialo katika maisha yake. Aweza mtu akakuona namna ulivyovaa barabarani akatamani labda yeye awe ni wewe, lakini lau atafunguliwa yale ambayo kwamba uko nayo wewe, atajiambia yuko peponi kwa yale alionayo yeye. Una mtihani wako wa kivyako wakumbana nao katika maisha yako, na kila mmoja naye ana mtihani wake wa kivyake akumbana nao katika maisha yake. Hajaambia mtu wala hajashtaki mahali, mwenyewe azozana na mtihani wake ndani ya nyumba yake, ndani ya kazi yake, ndani ya jamii yake. Ni mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuonda. Lakini ndugu zangu, al-ibtila'u ni'matun wa rif'a, mitihani ndugu zangu ni neema, mitihani ndugu zangu ni daraja. Kuna manabii waitwa ulul azmi. Hawa ni manabii Mwenyezi Mungu akituambia kwenye Qur'ani ya kwamba tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume ambao kwamba tumewaboresha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Kuna mitume ambao kwamba ni watukufu kuliko wengine, kuna wale wanaitwa ulul azmi. Ukiwasoma ulul azmi wote, ile mitihani walioipitia imeshinda mitihani ya mitume wengine wote walioipitia, bali kila mtume alipitia mtihani wake alipokuwa aifanya kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mtume akasema katika hadithi, a'dhamu nnasi balaan, Watu ambao kwamba wana mitihani mikubwa sana katika hii dunia, al-anbiya ni mitume kwanza. Hao ndio ambao kwamba wana mitihani mikubwa zaidi kuliko wengine wote. Thumma al-ulama, kisha wale ulama wenye kuitumikia dini hii wana mtihani mkubwa baada ya mitume alayhimus salatu wassalam. Thumma al-amthalu fal-amthal, kisha wanaofuata kwa mfano hao na kwa mfano huo. Simuone mahali mtu amekaa amependeza ukasema huyu bwana maisha yake mazuri, huyu aishi vizuri mashallah. Pengine amekuja hapo amepeza jana lunch kula, lakini kwa kuwa ndio ni msikitini kwa faa kuhutubiwe, kwa kuwa ni msikiti kwa faa kuswaliwe, na hakuna wa kuswalisha ni yeye, hakuna wa kuhutubu ni yeye. Ndaa yake hata kuja kukwambia ndugu yangu mimi sijakula tangu jana, la, ni siri yake mwenyewe, ajua mwenyewe na Mola wake. Wewe ukimwangalia wasema natamani ningekuwa kama yeye. Watamani ndaa wewe, watamani kero, watamani dhiki wewe, watamani kutukanwa, watamani kupigwa mawe wewe. Basi ndugu zangu, a'dhamu nnasi balaan, watu ambao kwamba wana mitihani mikubwa zaidi, al-anbiya, kwanza kabisa ni mitumi, wana mitihani. Kuna mitume wamepasuliwa mbale mbili, kuna mitume wametindwa kina Nabiiullah Yahya, kuna mitume wamefukuzwa mijini kwao, kuna mitume wameuliwa. Qur'ani yatuambia kwamba Banu Israila walikuwa wakiwaua mitume bila ya kosa lolote, bila ya haki yoyote. Walipitia mitihani mitume, lakini kila mtume anapoondoka Mwenyezi Mungu aleta mwingine kuja kutimiza kazi na kuendeleza ile aliyoiacha, na walikuwa hawachoki. Thumma alulama, Mtume asema kisha na wanazuoni wana mitihani mikubwa sana. Kutukanwa ni wao, kuambiwa maneno machafu ni wao, kusemwa vibaya ni wao. Yaani kila ambalo kwamba walifikiria wewe katika matatizo, mwanazuoni analo, ampitia mengi sana katika maisha yake. Lakini yote tisa ni kwamba da'wa isisimame. Uislamu hausimami kwa kufa mtu. Uislamu hausimami kwa sababu ya mtu ametukanwa. Uislamu hausimami kwa sababu mtu amekukosea adabu, amekukosea heshima. Lazima mambo yaende, yasonge, dini iende mbele. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi, idha arada Allahu bi'abdihi alkhaira, Mwenyezi Mungu anapoitaka kheri kwa mja wake yoyote awaye, ajjala lahu aluquba, humletea mitihani, humletea matatizo katika maisha yake haraka haraka, fi dunia, hapa duniani. Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra, na Mwenyezi Mungu akimtakia shari mja wake, amsaka anhu bidhanbihi, humzuilia. Ikawa yuasi hapati shida, yufanya madhambi mambo yake yamenyoka, yufanya matatizo mambo yake yako sawa. Hatta yuwaffa bihi yawm alqiyama, atamlipa siku ya Kiyama. Lakini hapa duniani kwamba mimi nafanya nitakalo, sijafanywa chochote. Leo watu wakatamani maisha ya waimbaji, wakaona waimbaji waishi vizuri, maisha yao mazuri, hapana ndege ile akishuka ndege hii, ukaona maisha mazuri. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsaka bidhunubihim, amezuia yale madhambi yao, hatta yuwaffa bihim yawm alqiyama, atawalipa siku ya Kiyama. Wewe na mimi ambaye kwamba tumeamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tutapitia hili na lile. Lazima Mwenyezi Mungu atuonde, atupe mitihani ili atuwekee pepo mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, yote tisa, al-ibtila'u ni'matun wa rif'ah. Ndugu zangu, maonjo, mitihani ni neema. Mitihani ndugu zangu ni daraja. Kila ukitaka kuipanda daraja ni kuvuka mitihani yako. Mmoja katika watu wazima siku moja anambia, mwanamume hakimbii tatizo. Wewe ikiwa ni mwanamume usikimbie tatizo lako. Mwanamume yulikabili tatizo lake alitatue. Usikimbie balaa, usikimbie shida, hazikimbiwi. Yule mwanamke mmoja asema, taka mume wangu aniache. Kwa nini? Ameoa mke mwingine. Kisha antaolewa na mwingine ambaye kwamba hataona mwingine. Nikamwambia wewe sawa sawa na kukimbia mvua Kenya ukaifuata Tanzania. Ukaona mvua iko Kenya, Tanzania hakuna. Kumbe ni msimu tu, Kenya mvua ipo na Tanzania pia ipo.
Wanaume sisi sisi, tafuta mwanamume aliyekaa ndani ya ndoa miaka 10 mfululizo, hajaoa mke wa pili na hajatoka nje ya ndoa. Miaka 10 mfululizo amekaa na mkewe mmoja, hajaoa mke wa pili na hakutoka nje ya ndoa. Aje atutilie dua hapa, angalau mvua isimame au mvua inyeshe. Si rahisi. Ukimkimbia huyu kwa hili, ukimpata yule na lingine, ukasema bora ningebakia kule kule, hakurudiki na huku hakuishiki. Ndio pale wanawake sasa wanaanza kuhanga mitaani, wa kuwaoa hawana, waliowaoa hawataki tena kwa tabia zao. Mitihani ndugu zangu ni moja kati ya sehemu za maisha, hazikimbiwi. Ni mtu azikabili mitihani yake na aitatue kwa akili yake. Mwenye hikma akasema katika hikma zake, oa mwanamke ambaye kwamba akiingia katika mitihani hukimbia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakimbilii kwa mwanamume mwingine. Sana kuwa makini. Mwanamke yoyote ambaye kwamba ataingia kwenye mitihani ikawa utatuzi wake wa kwanza ni kukimbia kwa Mola, ima atakimbilia suluhu au akimbie kuswali, basi huyo ni mke. Lakini ikiwa mke uliye naye kila akiingia kwenye matatizo ndio atafuta mwanamume mwingine wa kumtatulia, ndugu yangu, una kibanda cha simu, huna mke. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema innama mathalu lmu'min, hakika mfano wa mu'min, hina yusibuhu alwa'ku, anaposhikwa na maumivu, au alhumma, au akashikwa na homa. Ni mitihani, maumivu au mwana kichwa, homa, huna raha. Asema mfano wa mu'min ambaye kwamba itampata homa au itampata uchungu, kamathali hadidatin, ni kama vile mfano wa chuma, tadkhulu nara, chuma hutwaliwa kikaingizwa kwenye moto, fayadhhabu khabathuha, ile kutu yote ya chuma ikaondoka, wayabqa tayibuha, kisha ubakia chuma kikiwa ni kisafi sana. Ndio mfano wa mu'min anapoingia kwenye matatizo. Mu'min akiingia kwenye shida, balaa Mungu amemuingiza, basi yuaingia kama vile chuma kinavyoingia katika moto. Chaingia chuma kiwa kina kutu, kina uchafu, lakini kikishatolewa kwenye moto, kutu yote imetanduka na imetoka. Ndio mu'min anapoingia kwenye shida, siku shida zile zikimtoka, amefutiwa madhambi yake yote. Yuarudi baada ya uzima wake akiwa ni mtakatifu, ni msafi, hana kosa, hana dhambi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume atuambia katika hadithi ya kwamba yawaddu ahlul afia, watatamani wale watu wenye afia, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, hina yu'ta ahlul balai athawaba, siku ambayo kwamba wale watu wenye matatizo watapewa thawabu za matatizo waliokumbana nayo ulimwenguni. Wale watu ambao kwamba afya zao zilikuwa nzuri, watu ambao kwa mambo yao yalikuwa supa duniani, watatamani siku ya Kiyama baada ya kuona wale watu waliokuwa wakionjwa ulimwenguni wapewa thawabu zao na malipo, watatamani nini? Lau anna juludahum kanat quridat fi dunya bilmaqarid, watatamani ingelikuwa ngozi zao zilikatwa katwa kwa makasi walipokuwa duniani. Namna yale malipo yatakayokuwa makubwa kwa yale ambao kwamba wameondwa, yale maondo waliyoyapitia. Mwenyezi Mungu akisema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye subra malipo yao bila ya hesabu. Sasa ile siku watakayoona wale watu ambao kwamba hawakuwa na tatizo lolote katika ulimwengu, skuli amesoma skuli nzuri, maisha ameishi maisha ya nyali mazuri, aliishi maisha ya kupendekezesha, kila mmoja atamani maisha hayo. Hakuingia kwenye tatizo hata nukta moja na sekunde katika maisha yake. Siku atakapowaona wale watu wenye matatizo ulimwenguni, siku ya Kiyama wanalipwa kwa ile subra waliokuwa nayo ya yale matatizo waliokuwa nayo, watatamani lao ngozi zao zingekatwa katwa na makasi hapa duniani, ili nao wapate yale malipo watakaoyapata wale waliokuwa wakipata mitihani duniani. Mmoja katika wanazuoni asema ya kwamba la yakunu rajulu faqihan kamila alfiqhi, hawi mtu mwanachuoni wa fiqhi na fiqhi yake ikawa imekamilika, hatta Yaudda albalaa ni'ma, mpaka afikie mahali ahesabu kwamba ile mitihani ni neema. Wa yaudda arrakhaa musiba, na azihesabu zile furaha za maisha ni misiba ile. Wadhalika, na kwa hilo, anna sahiba albalai, ni kwamba yule ambaye kwamba ana maondo amepata mitihani, yantadhiru rakhaa, yusubiria furaha anakokwenda mbeleni. Wa sahibu rakhaa, na yule mwenye furaha, yantadhiru albalaa, yusubiria balaa mbeleni. Angalia hili shairi, mshairi asema an-nafsu tajza an takuna faqira, nafsi yababaika, yapata tabu kuwa fukara. Hakuna mtu ambaye kwamba yataka kuwa fukara, lakini mshairi asema walfaqru khairun min ghinan yutghiha, ule ufukara ni bora hata kuliko ule utajiri anaoendelea mbio, ni bora kwake. Bora awe fukara kuliko awe tajiri, kwa sababu ile shilingi utakayokuwa nayo utaulizwa umeipata wapi, umetumia vipi. Lakini ufukara wako huulizwi kitu, ni fukara huna. Lakini mwenye nacho angoja kuulizwa na Mwenyezi Mungu, umepewa wewe neema, thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, zile neema Mungu alizokupa, mali, magari, majumba, ulipeleka wapi? Uliyatoa wapi kwanza na wapi uliyapeleka? Ulituma vipi na vipi ulitumia? Basi ndugu zangu, hawi mwanachuoni na fiqhi yake ikawa imekamilika, isipokuwa ni afikie mahali iwe atahesabu matatizo ni neema na ahesabu zile furaha za dunia ni matatizo, kwa sababu yuamini ya kwamba matatizo ya duniani yanipelekea kwenye raha za akhera na furaha ya duniani itanipelekea kwenye matatizo ya akhera. Hakuna kitu kizito kama kwenda kuhesabiwa kuhusu mali. Mali ndugu zangu, hizi fitna kubwa ya ulimwengu huu wa sasa ni mali, senti. Watu hawaziangalii senti zilizotoka wapi, hawaziangalii zenda wapi. Aweza mtu akatuma kwa halali lakini akatumia katika haramu, na aweza mtu akawa yotuma kwa haramu afanye mambo mazuri akawa hapati kitu, na aweza akawa mtu atuma haramu na atumia kwenye haramu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amngoja kila mwenye nacho kwenda kumuuliza umekitoa wapi na vipi umekitumia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona mama mmoja aitwa Ummu Saib. Huyu mama akifika alikuwa mtu amuona ametetemeka sana, ana homa kali. Mtume akamuuliza una nini? Akasema na homa. Akawa yuaitusi ile homa namna inavyomdhoofisha na inavyomtatiza. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, la tasubbi alhumma, usitukane homa, usitukane. Fa innaha tudhhibu khataya bani adam, hii homa huondosha makosa ya mwanadamu, kama yudhhibu alkiru khubthal hadid, kama namna vile ule moto unavyoondosha uchafu wa chuma, ndio namna homa ya mwanadamu inapompata yaondosha madhambi yake. Unapopatikana homa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakutakasa na yale madhambi. Kuna baadhi ya madhambi tuyafanya sisi labda hatujui, Mwenyezi Mungu huyatakasa madhambi yale kwa kututia katika mitihani, ima homa au umeumia mguu au dungika na mwiba. Ule wakati walikabili tatizo kwa kuridhia na kukubali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukufutia baadhi ya madhambi yako na baadhi ya makosa yako. Ndio mmoja alimuona mwanachuoni Ibrahim ibn Adham, aliwahi kuonekana siku moja yuenda zake Maka, rajilan, yotembea. Amefika njiani akaona na bwana, akamuuliza aina taksudu ayuha al-imam, waenda wapi wewe? Akasema mimi nenda zangu Maka. Akamwambia mbona huna kipando wewe, na mahali unapokwenda ni mbali sana, huna kipando. Ibrahim ibn Adham akamwambia amami marakibu kathira, mimi nina vipando vingi sana, ni wewe tu ndio vioni. Kwamba viko wapi vipando vyako? Akasema naam, in halata alayya na'ma, hapa nilipo mimi neema nikishaipata tu hivi neema, rakibtu markaba shukr, mimi hupanda kipando cha kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Wa in hallat alayya musiba, hapa nikipatikana na msiba tu umeniingia, rakibtu markaba sabr, mimi hupanda kipando kichwa cha kusubiri. Wa in hallat alayya qadha, hapa nikipatikana na qadha, hukumu za Mola, kifo kimeniteremkia, rakibtu markaba ridha, mimi hupanda kipando cha kuridhia. Sasa katika kila hali mimi na vipando vyake. Katika neema napanda kipando cha shukuru, cha kushukuru. Katika msiba napanda kwenye kipando cha kuvumilia. Katika mahukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala napanda kipando cha kuridhia. Yule bwana akamwambia, idhhab ala barakatillah, nenda kwa baraka za Mola. Falhaqiqatu anta arrakibu wa ana almashi, kiukweli hasa wewe ndio mwenye kipando, mimi ndio ninayetembea. Mimi najiona kuwa na farasi na kuwa na ngamia ndio kipando, kumbe kiuhakika ni kwamba katika kila hali za maisha yako uwe na vipando vyake. Kiingie katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amekuneemesha, panda kipando cha kushukuru, zishukuru neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala in shakartum la azidannakum, wallahi mkishukuru mtazidishiwa. Umeingia katika misiba, matatizo, balaa imekuzonga katika maisha, panda kipando cha kuvumilia. Vumilia yale matatizo yako ambayo kwamba uko nayo. Wa inda al-imtihani yukramu al-mar'u au yuhan, tuambiwa ya kwamba wakati wa matatizo ndiyo mtu hupanda daraja ama akashuka cheo. Kwa sababu ni nini utakifanya wakati umeingia kwenye shida? Leo una maradhi, labda una mwaka wa 10, mwaka wa 6, huu maradhi hajapoa. Mwenyezi Mungu amekuonda na maradhi hayo, utakwenda kwa mganga wewe, kisha kwa bahati nzuri au mbaya, yule mganga labda ataliondoa ile tatizo, utasema ho, tawile mganga, nilipokwenda tu na ameyaona kabla sijamwambia, kabla sijamweleza, amejua kila kitu, amenipa dawa, nimekwenda hospitali kadhaa, lakini mganga yule, yule mganga yule tawile bwana. Na ukatafuta na masahiba zako wenye matatizo, twendeni kuwapeleka shareholder wa madhambi wewe. Sasa hapo kila anayekwenda kule, wewe unapata kitu kwa madhambi yale ya shirki. Mwenyezi Mungu amekutahini, ulipoona mtihani ule huwezi vumilia, lakini ukaenda kwenye ushirikina. Sasa umeenda huku umeenda kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtahini mwanadamu kwa kile anachokichukia, ili amwangalie ni kipi atakifanya na ampe malipo bora atakapoweza kuvumilia kimsawasawa. Ndugu zangu Waislamu, la tasubbi alhumma, tumambo usitukane homa, fa innaha tudhhibu khataya bani adam, hii homa huondosha makosa ya mwanadamu. Kama yudhhibu alkiru khubtha alhadid, kama vile ambapo kwamba chuma huondoshwa kutu zake kwa moto. Usitukane homa hii, imekuja kukutakasa na madhambi ambayo kwamba uko nayo, na kila mwanadamu ni mkoseaji, hakuna ambaye kwamba ni mwema kikamilifu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi, inna ar-rajula la yakunu inda Allahi manzila, mwanadamu huwa ana daraja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola amemwekea. Fama yablughuha bi'amalin, ile daraja Mwenyezi Mungu alomwekea haifikii kwa swala na saum. Kuna mambo mengine mpaka ayafanye ndio aifikie ile daraja aliyowekewa. La yablughuha bi'amal, haifikii daraja ile kwa matendo yake ya kufunga na kuswali. Fama yazalu Allahu yabtalihi bima yakrahu, Mwenyezi Mungu hatoata kumuonda kwa mambo ayatukiayo, hatta yuballighahu iyaha, mpaka amfikishe kwenye daraja ambayo kwamba yoitaka. Ni daraja Mwenyezi Mungu amekuwekea, lakini daraja ile hutoifika na sala, hutoifika na zaka, hutoifika na saum, utaifika kwa kiasi cha uvumilivu wako wakati Mwenyezi Mungu amekutahini kwa kile ambacho kwamba wakichukia. Wachukia ufukara wewe, kila ukienda watamani angalau lini mimi nitaukata maisha haya siyawezi, lakini Mwenyezi Mungu ndio yokutahini hapo hapo, hakupundulii riziki. Wewe matumizi yako ya siku wataka 500, Mwenyezi Mungu yukupa shilingi 70. Kuna balance ya karibu 400 na juu ambayo kwamba hakuna. Utaitafuta wapi? Je, utaiba? Je, utakuwa mlaghai? Je, utabetika? Je, hizo utakazozifanya za haramu, Mwenyezi Mungu hapo ndio yakungoja. Fama yazalu Allahu yabtalihi bima yakrahu, Mwenyezi Mungu hata kumuonda mwanadamu kwa yale ambayo kwamba hayataki, yale hayatukiao yale ndio Mwenyezi Mungu atampa hayo hayo. Ufukara hutaki, ndio Mwenyezi Mungu yuwakupa. Na mara nyingine ukapata marafiki ambao kwamba marafiki wale wako vizuri, anayekuja na simu yake mwenyewe afutafuta, wewe una kimeo chako nyuma umeweka box, Na hakuna anayekwambia ndugu yangu hii siitumii, shika. La, kila mmoja haingii na hiyo imani. Wewe ndio uko kati yao pale, yule yuko WhatsApp, yule ameingia Facebook, yule ameingia Instagram, yule yuko Skype, yule yuko huku. Wewe una kimeo chako ni kusubiri message tena ya kukukumbusha kwamba unaokoa jahazi hujalipa, si kwamba message ya M-Pesa. Sasa Mwenyezi Mungu yukutahina kile ambacho kwamba hukipendi. Watamani simu nzuri, Mungu ndo hakupi sasa. Yukupa kile kile kimeo, utafanyaje ili upate nzuri? Waingia kwenye kuiba, ukawa ni muibaji sasa. Asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Wewe ambaye kwamba umeiba mwanamume na mwanamke mwafahamu katwe mikono, ungebakia na simu yako kimeo, ungepata mkono. Watamani kuoa wewe, Mwenyezi Mungu hakupi nafasi ya kuoa. Utafanyaje? Waingia kwenye uzinifu, azaniatu wazani, mpaka mwisho wa aya. Yani mahali pale unapotukia ndo Mwenyezi Mungu yukuingiza hapo hapo, kisha akuangalie nini utakifanya ili upate malipo yasiyokuwa na hesabu, au upate moto wenye kuwa mzito kwa kila ambaye kwamba atauingia. Mwenyezi Mungu yuatuonda kwa vile ambavyo kwamba twavitukia sisi. Wanawake wautukia ukewenza ndio huondwa sana hili jambo. Na wewe angalia wanawake wote ambao kwamba hawapendi ukewenza ndio wenye ukewenza. Wale ambao kwamba watakwambia mume wangu mimi sina shida bwana oa, wala fikra huna. Yule asiyetaka ukewenza yule ndo Mwenyezi Mungu humletea, kisha amwangalie atafanyaje. Atamtafuta mwanamume mwingine nje, angojwa ni mzinifu, afa kupigwa mawe mpaka afe, sabuni ni zaniyatun muhsan, ameolewa huyu, angojwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakwenda huku na kule, si umekwenda kuoa wewe na mimi acha nitafute wengine. Huko ndo Mwenyezi Mungu yakungoja nako. Sasa Mwenyezi Mungu yututahini kwa kile ambacho kwamba hatukitaki, kisha kuangalia ni kiasi gani cha subra zetu na vipi tutalipokea ile tatizo Mola alotuonda nalo. Ndugu zangu, twayaona maisha yalivyo. Watu wako Mwenyezi Mungu amewakundulia maisha yao, watu wako Mwenyezi Mungu amewatengezea maisha yao. Mtume asema inna Allaha la yumli lidhalimi, Mwenyezi Mungu humpa muda yule dhalim, yule mtu mwovu, Mwenyezi Mungu humpa muda hata idha akhadhahu, lakini siku akishamshika hivi lam yuflitu, hamwachi tena. Wako watu ndugu zangu hawana matatizo yoyote katika maisha yao, lakini Mwenyezi Mungu amewapa muda. Mwenyezi Mungu amempa muda yule bwana. Karun alipewa muda, angalia, fanya, akaedhewa. Siku alipotwaliwa alitwaliwa kimoja. Firaun alipewa muda, akapewa muda. Nenda Musa, qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, muelezeni, muedheeni. Alipokaidi Mwenyezi Mungu alimpatiliza mpaka kesho aonekana Misri. Mwili wake ndo huu hapa. Alikataa huyu akajiita Mungu, ili kila anayekuja kujiona jabari amuone mwenzake alijiita jabari wapi alifikishwa. Inna Allaha la yumli lidhalimi, Mwenyezi Mungu humpa muda yule dhalimi, hata idha akhadhahu, siku akishamtukua hivi, lam yuflitu, hamwati tena ndugu zangu. Lakini sisi, mimi na wewe na mwingine kama sisi, Mwenyezi Mungu lazima atupe mitihani katika maisha yetu. Ulitaka mke mwema wewe, akakupa mkorofi. Ulitaka mume mzuri wewe, akakupa mbovu. Asema alikaa mwanamke mmoja aliolewa na kipofu. Basi akawa kila akikaa humwambia mume wake, wewe ungeniona shavu langu. Ah, shavu langu ni zuri, hakuna mwenye shavu zuri kama hili. Mara kikaa, ungeniona sijui kifua changu, kingekuwa hivi na hivi na hivi. Mimi labda ungeniona sijui kitu fulani changu, sijui. Yule kipofu kawa yukerekwa sasa. Yaani huyu kila siku ananiambia mimi hivi. Siku hiyo akaanza, asubuhi ameamka amwambia, wewe wallahi ungeniona mwili wangu alivyo. Amwambia, wenye mato wankuata ukaja kwangu, si wangu kuona wao ungekutwaa. Wenye mato wankuona muda gani? Miaka na miaka wakuona, hata habari nayo hawana. Mpaka kaniita mimi kipofu. Ina maana hakuna kitu. Basi ndugu zangu, mitihani katika maisha ni kitu cha kawaida mtu akizingatie na akikubali na awe nacho, ajue ni kifungu cha maisha yake. Mwanamke mzuri wa sura aliolewa na mwanamume mbovu wa sura, wamekaa wapiga story. Yule mwanamke akamwambia mume wake, mume wangu, Mwenyezi Mungu amenionda kuletea wewe hivi ulivyo, ili nivumilie anipe pepo yake. Na wewe nawe Mwenyezi Mungu angupa mitihani kuniletea mimi mzuri kama hivi nilivyo, ili ushukuru upate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mwenye subra na wewe mwenye kushukuru. Asabiru washakiru huma fil janna, mwenye kuvumilia, mwenye kushukuru, wote wako peponi. Mwenyezi Mungu atukutanishe peponi tukiwa watu wazuri sote.
Si hivi tulivyo hapa duniani. Si ndugu zangu, tukae tukijua ya kwamba al-ibtila'u ni'ma wa rif'a, maonjo siku zote ni neema ndugu zangu, na ni daraja Mwenyezi Mungu yuwakupa. Kadri unapopata mitihani mikubwa ndio kadri wapata experience ndefu. Waambiwa kadhi alimuoa kungwi na ndoa ikawa bado yatikisika vile vile, maanake mitihani vile vile iko vile vile tu. Kadhi huyu ana hikma, hahukumu kesi zote. Huyu ni kungwi, ndiye anayetengeza wanawake kwenda kwa wanaume zao, wampatana wakaoana, ndoa vile vile bado yasumbua. Kuna shida gani? Ndio ndoa zilivyo. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.